Hiki kitu ninachotaka kukifanya.
Mdogo wangu, unajua hilo jambo unalotaka kufanya ni zito sana na kuzidi umri. Naomba hicho kitu unachotaka kufanya ukiache.
Dada, mimi itanibidi nifanye hivi kwa sababu vijana wote wa himaya hii wanatambua kwamba watoto wa kike wa himaya hii wanaingiliwa na mizimu, kwa sababu vijana wote wa himaya hii hawahitaji kuoa katika himaya hii kwa sababu wanatambua mabinti wote wanaingiliwa na mizimu. Kwa hiyo sitakuwa na budi kufanya hivi.
Ganmoki, unajua kuolewa kupo tu mdogo wangu. Naomba hicho kitu sitaki kiendelee. Nakupenda sana. Twende nyumbani.
Hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima?
Ndaku.
Wewe umefuata nini kwenye himaya yangu? Umetumwa na Sembweta?
Ndaku, nimetoka kwa Lugano sasa hivi. Ameniambia nije kwako. Ameniambia wewe ndio unaweza ukanisaidia.
Lugano?
Ndiyo.
Kwa hiyo Sembweta amekutuma, mnataka mfanyie kibaya Lugano, si ndio?
Nilikuwa nakimbizwa na vibaraka wa Sembweta. Na lengo lao kubwa walikuwa wanataka kuniua. Hivyo nikakimbia kwa Lugano.
Wewe, naomba unisikilize. Wakati huu ninao wakati wa vita. Hivyo basi, kama kakutuma, mwambie simuogopi yeye mpaka nyinyi vibaraka wake.
Ndaku, naomba uniamini. Ni kwa sababu mimi sasa hivi nimeshatoka kwa Sembweta. Na ndio nimekuja kujiunga na nyie. Kwa sababu naamini nyie hamuui watu, hamzulu watu. Ndio nimekuja kujiunga na nyie kwa kujiondoa kule kwa kina Sembweta, kwa sababu wenyewe wanafanya mambo ya ukatili. Hata ukatili ambao unaendelea kufanya, kwa kweli mimi sipendezi nao hata kidogo. Ndio nimeamua kuondoka kwa Sembweta.
Sikiliza. Hiyo ngoma mnaoicheza mimi nilishaicheza. Hivyo mfikishie salamu. Mimi na yeye bado vita yetu iko pale pale.
Ndaku, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Naomba unisikilize Ndaku. Naomba unisaidie. Mimi wataniua, kina Sembweta wataniua. Ndio nimekuja kwako.
Sikiliza. Mimi sintokuamini hivi hivi. Naomba usimame juu. Nitakupa kazi uifanye. Kazi yangu ya kwanza, naomba uwashawishi wanaimaya wote humu Waungane na sisi na tupambane na Sembweta. Na sio hiyo tu. Kwa sasa umesema vijana Sembweta hayupo. Hivyo basi naomba wafuatilie vijana wa Sembweta, ujue wako wapi na ujue wanafanya nini.
Ndakumini kutoe shaka.
Binti Ulimwengu, katika himaya hii umekosea nini? Mbona matatizo yamekuandama sana? Magonjwa kwako, ng'ombe zote zimekufa. Tatizo ni nini hasa?
Nyangatu, kipindi cha Mtemi Dagama, kila aliyoshiriki laana hii lazima imkute. Namchukia sana Mtemi Dagama. Yeye ndio chanzo cha matatizo yote yanayonikuta.
Mtemi Dagama anahusiana nini na hiyo laana yako?
Mimi na Mzee Kondo tunajua hii siri. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana Binti Ulimwengu. Naamini haya siku moja yote yatapita na hatima ya himaya hii itapatikana.
Asante Nyangatu.
Karibu sana Mataya binti yangu.
Asante baba.
Unatakiwa kukubali kumiliki mizimu, kwani himaya kwa sasa hivi inapitia wakati mgumu sana. Marehemu babu yako alikuwa hataki. Marehemu babu yako alikuwa hataki kama vile jinsi wewe sasa hivi ulikuwa hutaki, lakini alikubali na kuimiliki na kuitetea himaya hii. Japo baba yako kimbiaga mkiwa wadogo sana baada ya kuikosea mizimu ya himaya hii.
Kwani babangu alifanya nini mpaka akakimbia himaya? Alifanya jambo gani hilo Mzee Kondo? Nieleze nitambue ili na mimi niwe na amani katika himaya hii. Kwani sina furaha kabisa.
Mataya binti yangu, kwa sasa sitakueleza chochote. Lengo kwa sasa ni himaya kupata hatima, na mengine tutazungumzaga wakati mwingine.
Haya sawa Mzee Kondo. Nilikuwa natamani kujua ni nini alichokifanya baba yangu.
Wakati ukifika sahihi utafahamu tu, usijali. Unaweza kwenda.
Sawa baba, mimi naenda.
Lazima ipatikane hatima ya hii himaya. Sisi kwa sisi inatakiwa tupambane, tukaze ili kumwangusha Sembweta.
Ni kweli Nyanzao, ni bora tupambanie himaya yetu,
Anakuja yule.
Njoo hapa. Kibaraka mkubwa wewe wa Sembweta. Na ukijaribu kukimbia hautotushinda mbio. Ni kwa nini mnamtesa binti ulimwengu? Hivi nyie vijana wa kumfanyia vile kweli binti ulimwengu? Ni makamo ya mama yenu kabisa yule. Mnanisikitisha sana. Maana kila kona mnasikika nyinyi. Kila hii himaya, kila sehemu ya himaya hii mnasikika nyinyi.
Hivi nyie vijana mbona hamna hata huruma? Mmemtesa mama yangu mpaka sasa hivi hajiwezi. Nyie vijana mbona hamna hata roho nzuri nyie?
Hapana, mimi sikuwepo.
Hizi salamu kwa sasa hatutowaogopa. Lazima ipatikane hatima ya hii himaya. Kamwambie tumejipanga vikali dhidi yenu nyie.
Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima. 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 Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu ni hatima. Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu ni hatima. Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima. Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima.
Nataya. Nataya.
Hello Tanzania, karibuni sana katika series yetu. Kwa majina naitwa Paulina Charles, ni katibu kutokea Nyanyembe Film and Video Production. Nawapenda sana. Msichoke kutufuatilia katika series yetu ya HATMA series. Nimeigiza kama Nyanzala, mke wa Lugano. Karibuni sana. Msisahau kushare, kulike, kucomment, kusubscribe na kugonga alama ya kengele kwa maana notification. Asanteni sana, nawapenda. Msiache kutufuatilia jamani. Yetu ya YouTube inapatikana kwa jina la Nyanyembe Film and Video Production.
Nyanyembe Films.
Karibuni sana.
Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima. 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 Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu ni hatima. Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu ni hatima. Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima. Hatima,